Mtazamaji wa Nyamwaga Online TV, hapa tumefanikiwa kutembelea katika jimbo la Tarime Vijijini ambalo linaongozwa na Mheshimiwa Chief Mwita Waitara. Ana kuelekea mwaka 2024 ambao unaanza tu siku moja ambayo imesalia. Tumeweza kufika katika eneo hili na tukitaka tu kujua hali ikoje hususan katika jimbo zima la Tarime Vijijini, lakini pia kufahamu amejipanga vipi kuelekea 2024 na ni salamu zipi anatoa kwa wananchi. Karibu.
Kwanza mwandishi wa habari, karibu hapa katika kata ya Ichilo, kijiji cha Kangaliana hapa nyumbani. Karibu sana. Leo ni tarehe 31 mwezi wa 12 2023. Masaa machache yajayo tutakuwa tumeingia mwaka 2024, mwaka mpya. Kwa hiyo katika mwaka huu ambao tunamaliza leo mwaka 2023, ninamshukuru Mungu kwa uhai, kwa uzima na kwa nguvu kuweza kufanya kazi. Lakini pia nashukuru sana viongozi wangu wa chama, kiongozi wa Comrade Daud Marungicho na kamati ya siasa ya wilaya kwa usimamizi na ushauri kwa shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Lakini pia namshukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa Comrade Patrick Chandi pamoja na kamati ya siasa ya mkoa kwa uongozi mahiri. Lakini pia namshukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ndugu Simon Chris kwa kazi nzuri ya usimamizi wa miradi ya maendeleo wakati mimi ninapokuwa nipo kule bungeni Dodoma. Maana tunasaidiana kwa karibu sana. Napata hoja kutoka jimboni nazipeleka kule Dodoma ili serikali iweze kufanya maamuzi chini ya Comrade Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita. Fedha zikija baada ya Mheshimiwa Rais kupokea maombi ya mbunge, anakuja kwenye baraza la madiwani ambalo hapa Tarime DC linasimamiwa na Mheshimiwa Simon Chris pamoja na madiwani wenzake na kamati ya fedha, mkurugenzi pamoja na watumishi wote wa serikali. Kwa kweli ninawashukuru sana kwa ushirikiano huu ambao umetupa mpaka tunaelekea kumaliza mwaka huu. Ninawashukuru wote ambao wameshiriki katika kuleta neema na miradi mingi katika jimbo letu la Tarime Vijijini. Tulikuwa na changamoto nyingi, lakini namshukuru Mungu kwamba kwa usimamizi na usaidizi wa Mheshimiwa Rais, Chama cha Mapinduzi, lakini pia na uongozi wa mkoa, wilaya na baraza la madiwani tumeweza kupunguza japo sehemu kubwa ya changamoto ingawa hazijaisha. Sasa mimi natakia ni heri sana wananchi wangu wa jimbo la Tarime Vijijini. Nawatakia sana heri Watanzania wote wakiongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia wapate afya njema kwa mwaka ujao na tuendelee kuchapa kazi. Salamu mahususi nizielekeze kwa wananchi wa Tarime Vijijini. Jambo la kwanza, wenyewe watakuwa ni mashahidi kwamba tangu nimekuwa mbunge hapa pamoja na mwenyekiti wa halmashauri na baraza la madiwani na viongozi wa chama na serikali na watumishi wa umma na wananchi kwa ujumla, tumefanya mabadiliko yanaitwa mapinduzi katika jimbo hili. Maeneo mengi ambayo yalikuwa hawezi kupitika sasa yanapitika, wananchi wenyewe ni mashahidi. Japo zipo changamoto za hapa na pale ambazo tunaendelea kuzikamilisha, tuna imani kwa muda mchache uliobaki kabla ya kuelekea 2025 tutaweza kukamilisha. Tumefanikiwa kuwa na miradi mingi pia ya maji na kupata mradi mkubwa kutoka Ziwa Victoria ambao utakuwa unajengwa kwa awamu. Lakini mahali ambapo tujapata mradi huu mkubwa, tuna imani kwamba tutaendelea kupeleka huduma za kijamii katika eneo hilo. Lakini tumefanikiwa pia kufanya miradi mikubwa ya kiafya. Kazi iliyobaki baadhi ya maeneo ni kufanya finishing. Lakini tumeenda kwenye upande wa elimu. Hivi ninavyozungumza wanafunzi wamemaliza mitihani ya darasa saba na matokeo yametoka. Tunasubiri matokeo ya kidato cha 4 na cha 6 huko mbele ya safari. Maana yake kwamba wanafunzi wote ambao wanapaswa kuendelea na masomo yao hasa kwenye level ya wilaya, ya jimbo na mkoa, sisi chini ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa ndugu Saidi Mtanda tumejipanga vizuri. Na Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, Waziri wa TAMISEMI ametoa maelekezo kwamba wanafunzi wote wenye sifa waende shule ya mwaka 2024. Ni imani yangu kwamba sisi wote tushikamana kama chama na serikali kukamilisha maagizo ya Mheshimiwa Waziri, lakini pia maagizo ya Rais kwamba watoto wote wa Tanzania wapate elimu na hasa jimbo la Tarime Vijijini. Yako maeneo ambayo yamekuwa na changamoto. Ukienda pale kata ya Kiole, wananchi wanajenga shule yao, kuna changamoto kidogo zimebaki. Tumeshaelekeza nguvu ya halmashauri na nguvu ya fedha ili ile shule ya Nyakisi ya sekondari ikamilike, watoto wa mwakani waweze kusoma katika shule yao. Lakini watu wa Mlito wamejenga shule ya sekondari imesajiliwa, tuna imani kwa mwezi wa kwanza mwakani watasoma katika shule yao. Ukienda shule ya sekondari Kimusi imesajiliwa, imepata usajili wa serikali, lakini watoto watasoma pale. Tunaenda kufungua shule ya sekondari Chugu, ambayo huduma zimeelekezwa pale, shule ya sekondari Nyanungu, Lakini yapo pia mambo ambayo ni ya kijumla nataka nizungumze kama salamu za mwaka mpya za 2024. Nimeamua kuweka kambi hapa jimboni kuhakikisha kwamba ile ndoto yao, ile imani yao walionipa na mimi niweze kuwalipa imani. Na hiyo imani nataka niwaahidi kwamba itaendelea. Yako maeneo ambayo wananchi wanapotoshwa, na ningetaka ni tuanze nao mwaka mpya wakijua taarifa sahihi za maeneo hayo. Jambo la kwanza, kumekuwa na maneno yalitolewa ya kupotosha makusudi kisiasa ili watu wapate maslahi ya kisiasa, hasa juu ya maombi ya mamlaka ya mji mdogo wa Sirari. Nataka niseme kwamba maombi haya yalianza kutolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mzee Pinda akiwa Sirari mwaka 2011, lakini pia maombi hayo yalitolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa sasa Majaliwa Kassim Majaliwa 2020 wakati mimi nagombea na wakati tunaomba kura za udiwani, ubunge na rais, aliahidi. Sasa hili ni jambo la kisheria. Mchakato wa zile kata tano kuomba mamlaka ya mji umeshakamilika. Nime document nimeiona. Lakini hatua iliyofuata ilikuwa ni document hiyo kwenda kwenye CMT. Hiyo hatua imeshapita. Hatua tatu ilikuwa ni maombi yaliyokwenda kwenye baraza la madiwani, yalishapelekwa. Hatua iliyobaki sasa ni mkuu wa wilaya kuitisha kikao cha mashauriano cha wilaya na kupitisha maombi hayo ya kata kama ambavyo baraza la madiwani tulipendekeza. Lakini maombi hayo yataenda kwenye ngazi ya mkuu wa mkoa kwa maana ya RCC, na mkuu wa mkoa atapeleka kwa waziri wenye dhamana ya serikali za mitaa Mheshimiwa Mchengerwa, na hatimaye maombi hayo yatafika kwenye meza ya rais, na rais ndio mwenye kauli ya mwisho. Nataka niwaambie wananchi tumepata maombi mengi kwa sababu pia kuna maeneo watu wameomba kuongeza vitongoji, wameomba kuongeza vijiji na mitaa, wameomba kuongeza kata, maeneo mengine wameomba kuongeza majimbo. Mambo yote yatapelekwa kwa pamoja kwa Mheshimiwa Rais na kupitia wataalamu wake na mashauri mbalimbali na kuangalia uwezo wake kifedha. Na hiyo ndio mwenye mamlaka atatoa tamko. Kwa maneno ambayo yanatembezwa kule Sirari ya kupotosha kwamba kuna documents zimefichwa, kwamba kuna mtu anazuia mamlaka ya mji, si kweli. Nataka tuamini, mimi kama mbunge wao na Chama cha Mapinduzi, hakuna mtu amezuia maombi ya mamlaka ya mji. Wale ambao wanaenda kwenye majukwaa na kwenye misiba wanawadanganya, wanaopotosha, naomba waendelee kumwamini Mheshimiwa Rais Mama Samia, ana nia njema na yeye rais ndio ametoa maelekezo kwamba kama kuna maombi, kuna maoni, wananchi kuanzia ngazi ya chini tuyapeleke. Sasa maombi yapo kwenye process ya kupelekwa. Kwa maneno mengine ya kwenye misiba na kwenye vijiwe na watu wanataka uchaguzi ujao labda wagombee, wawapuuze. Mwenye mamlaka ya kusema mamlaka ya mji nawapa au siwapi ni Mheshimiwa Rais. Na rais hajatamka kwa sababu maombi hayo yapo njiani kwenda kwake. Atakapokuwa ametoa kauli, mimi kama mbunge wa eneo hili, Chama cha Mapinduzi wilayani mkoa, ngazi ya taifa, serikali, tutaenda kutoa kauli kwa watu wa Sirari na kata zake zingine zile nne ambazo wanaungana kuomba mamlaka ya mji. Vivyo hivyo kuna maombi yametoka kwa mamlaka ya mji ya Nyamongo. Na hiyo pia ipo kwenye mchakato. Nyamongo wameomba kuongoza kata ziwe tatu na wataangalia vigezo mbalimbali, yataenda kwa utaratibu ambao nimeeleza hapo mpaka kwa Mheshimiwa Rais. Kwa watu wengine hapo katikati wa siasa ambayo wanawinda vyeo vya kisiasa wasiopotezee muda, wasiwasikilize. Kama kutakuwa na changamoto yoyote, mimi nitawaambia kwamba jambo hili limekwama. Kwa sasa kama mbunge wa jimbo hili, jambo la mamlaka ya mji ya Nyamongo, mamlaka ya mji ya Sirari halijakwama, lipo kwenye right track, linafuatiliwa na Mheshimiwa Rais ndio atakayetupa majibu ya ndio au hapana. Ndio mwenye final say. Jambo la jumla nataka nitolee ufafanuzi pia ni hili la mambo ya CSR. Limezungumzwa kwa namna mbalimbali, watu wamepotoshwa, watu wamedanganywa, na linazungumzwa kana kwamba mbunge ndio amechukua fedha akapeleka maeneo fulani ili apate kura. La hasha, utaratibu ni kwamba serikali imetoa kanuni na kanuni zinatumika nchi nzima kwamba 40% itahusika na zile kata ambazo zipo jirani na mgodi, 60% zitaenda kwenye kata zingine. Kwa mgao wa jimbo hili kata tano zipo katika mgodi. Maana yake 40% ukigawanya kwa tano ni kama kila kata itapata 8%. Na ukigawa hizo fedha kila kijiji kinapata zaidi ya milioni 300 kwenye miradi ya maendeleo. Lakini hizi kata zingine 21 wana 60%. Ukigawanya ni kama tutapata milioni 100 kwa kila kijiji au kwa kila kata. Ukienda kwenye vijiji kama ni kiasi kidogo ambacho kinapatikana. Sasa hiyo ni sheria ya serikali. Inavyozungumza ni kana kwamba mbunge katunga kanuni yake, katunga sheria yake, na yeye ndio mwenye maamuzi, kitu ambacho sio kweli. Lakini kwa sababu watu wana malengo ya kisiasa, wanawagombea mfukoni, wanawaambia ukimsema mbunge akaonekana akubaliki atashinda. Kila nataka niwahakikishie, swala la kanuni hizi ni swala la serikali, na kwa kuwa ni swala la nchi nzima, kila mkoa wanapochimba madini mbalimbali, hiyo kanuni ita apply. Maana yake ni lazima utafute wabunge wengine uwashawishi, na maombi hayo na maoni hayo serikali inakusanya yatapelekwa kwenye kwa waziri mwenye dhamana, Ataona kadri itakavyompendeza. Sheria inaweza ikatungwa ikawa na mapungufu katika utekelezaji, tuna take note maeneo yale na kunakuwa na maboresho. Kwa watu wasiambiwe vitu ambavyo havipo katika mazingira ambayo sio sawa. Kwa hiyo niwaambie watu wa Nyamongo, watu wa kata ya Nyarukoba, watu wa kata ya Nyamwaga, watu wa kata ya Kibasuka na vijiji vinavyozunguka mgodi ule. Hii ni mali, rasilimali ya taifa na serikali ina uwezo wa kutoa maelekezo kadri itakavyofaa. Mimi nimewachukua madiwani wote wa kata hizi tano, nimechukua madiwani wote wa halmashauri nzima, tumewatembeza tuone, je, hiki ambacho wanasema mbunge kafanya hivi kinavyofanyika kule Geita, mbunge wa Geita ndio amefanya? Wanapofanya Kahama, mbunge wa Kahama ndio amefanya? Wanapofanya kule Msalala, mbunge kafanya? Au Nyang'hwale, mbunge kafanya? Tumeenda Geita vijijini, tumeenda na Geita mjini, madiwani wote wa halmashauri akiwepo na ofisi ya DC na ofisi ya chama wilaya, tumekaa kwenye ukumbi tukasomewa kanuni ni hiyo hiyo, wenzetu wakaona namna ambavyo wanafanya miradi. Kwetu hapa kuna watu wanataka vyeo vya kisiasa, wanataka kuwachafua wenzao, lakini sio kumchafua. Kimsingi sio kuchafua, ni kudanganya watu. Unadanganya mambo ambayo baada ya muda mfupi tu ukweli utajulikana. Kwa hiyo niombe wananchi, tumeshakaa vikao vingi, wale watu hawaambii ukweli. Vikao vyote vya kupitisha pesa wameshiriki vikao hivyo, vikao vya kupendekeza miradi wameshiriki madiwani wao, vikao vyote vya kufanya maamuzi wenye viti wa vijiji wameshiriki. Kwa wao ndio maana wanatengeneza mazingira ya kudanganya watu. Hii ni nchi inafuata sheria. Mbunge hana uwezo kutengeneza kanuni za kwake peke yake akazipeleka kwa wananchi. Kama jambo lingekuwa na mbunge, maana yake DC angekuwa na uwezo kuzuia, baraza la madiwani lilikuwa na uwezo kuzuia, chama wilaya kingeweza kukataa, chama mkoa kingeweza kusimama na kutoa ushauri vinginevyo. Lakini kwa sababu ni sheria ya nchi, kama kuna maoni tumeshapokea, tumeyapeleka. Kwa kama kuna fursa nyingine lakini wakati utekelezaji unaendelea, mapungufu yote yatachukuliwa na waziri ameshaahidi kuyafanyia kazi. Kwa wananchi wa maeneo haya kuhusu fedha ya CSR, kilichofanyika ni utashi wa serikali kwa kufanya utafiti na vikao vimekaa vikafanya maamuzi, sio maamuzi ya mtu mmoja. Kama kuna mtu anataka kufanya siasa, atafute njia sahihi ya kufanya siasa ambayo ni siasa ya maji taka, siasa ambayo itapotosha watu, lakini baada ya muda mfupi wananchi watajua ukweli na ukweli utawekwa wazi.
Mheshimiwa, kuna mambo ambayo yamekuwa sugu na yamekuwa katika yakishindikana kufanyika ndani ya awamu zilizopita. Kuna swala hili la fidia hususan watu wa Komalela na maeneo mengine. Hali ikoje na jinsi ulivyoikuta na nini maendeleo yaliyopo pale?
Kwanza mojawapo ya jambo la jumla la kuzungumza ni hilo la malipo ya fidia, kwa maana ya kwamba kuna hatua mbalimbali. Kwanza migogoro ile ya ardhi ya fidia mimi nimeikuta sehemu kama Nyamechena Mrwambe ni tangu mwaka 2012, wala sikuwa hapa na sikuwa mbunge. Lakini anayezungumza kupotosha watu leo na wenyewe walikuwa ni viongozi wa serikali. Kuna mtu anaenda anamwambia mimi ningeweza kusimama nikalipa fedha, lakini yeye alikuwa kiongozi mkubwa, mtendaji mkuu wa serikali wakati huo. Na yeye naambiwa ni miongoni mwa watu ambao walifanya maamuzi ya kuacha lile eneo kwa sababu alikuwa na uwezo kushawishi, halikufanyika. Kwa mimi ameniachia kiporo, ameniachia donda ndugu, nikalipokea, nikaenda kwenye vikao, tumetumia kila aina ya mjadala, ikaonekana kwamba watu watalipa kifuta jasho, na ndicho kilichotokea pale. Sasa kama tumeenda serikalini, mbunge amekaa na viongozi na mgodi, wakasema tumeangalia sheria zetu na kanuni zetu, utaratibu unaofuata huu na ndio uliopo umefanyika. Unataka mbunge afanye nini zaidi ya hapo? Mimi namshukuru Mungu kama nimefanya angalau kuna hatua, hata kama watu wamelipwa kidogo, kidogo wamelipwa. Nchi nyingine ni watu kulipa fidia kwenye eneo la Kumalera. Kumalera pale kuna changamoto nyingi. Kwanza mgodi walikuwa wanabishana na wananchi kwamba kuna majengo na baadhi ya mazao yamewekwa baada ya kuwa zuio limewekwa katika eneo lile. Sasa wao wamesomewa sheria. Kwanza kama sasa hivi kuna tathmini, kama ninavyozungumza leo, kuna tathmini inaendelea pale ya maeneo yao. Wananchi wenyewe wamekaa na mgodi, wakasema njoo mfanye tathmini, tutapa hayo maeneo mwanze kuchimba. Hawakunishirikisha. Mimi hakuna mahali ambapo mbunge anasaini, lakini ikifika wakati wa kwenda kufanya malipo wanasema mbunge atakafanya nini? Mimi naenda kuwasemea kama kiongozi wao, lakini kwa ukweli ni kwamba kama mtu anaambiwa eneo lake hataki, alitoka akatae tangu mwanzo. Kwa hiyo sheria walipewa, wakaonyesha kwamba ukishakubali kwamba tufanye tathmini ya eneo hili, sasa hutakiwi kuliendeleza. Ndio sheria yetu inasema. Sasa wale wamekubali kufanya tathmini, alafu wakaenda wakaanza kutofautiana na mgodi kwamba kuna mazao yameongezeka, ambayo ni kinyume na sheria. Sasa mgodi unasema hapa hatuwezi kulipa, tunakulipa kile ambacho kilikuwepo. Hivi ambavyo vimevijenga baada ya makubaliano hatuwezi kulipa. Sasa anakuja wanasiasa wanaambia, unajua mbunge hawatetei hii, kitu ambacho hakitawezekana kwa sheria zilizopo. Ukikubali kufanya tathmini ya eneo lako alafu ikafanyika tathmini, kinachosubiriwa ni malipo. Ukianza kuendeleza ni kosa.
Sasa hilo hili lisiwe kosa mpaka tuanze kubadilisha sheria ambayo haijabadilishwa mpaka leo. Lakini sasa wananchi wengi nimezungumza nao, wengine wanaelewa, wengine wanapewa matumaini kwamba sisi tutaenda kwenye kesi, tutafunga kesi ya kimataifa, tutafanya ulipwe, mkituchagua sisi tutafanya malipo. Kwa hiyo ni mambo wanachanganya. Lakini hakuna jambo ambalo halijafanywa kazi, tumefuatilia na nimekaa nao nikawaambia. La mwisho ni ile ya Kumalila North. Kumalila North na lenyewe ilifanyika tathmini. Mgodi umekuja tangu mwezi wa 3 mwaka huu. Tena alikuwa rais wa Barrick kwenye kikao cha pamoja. Yaani wenye vitu vitongoji, wenye vitu vijiji wote vya vijiji 11 walikuwepo, madiwani wote walikuwepo, watendaji wa kata walikuwepo, wa vijiji walikuwepo, lakini pia na wale viongozi wa dini, ile CDC ilikuwepo. Rais wa Barrick akatamka kwamba mmefanya lende, mmefanya utathmini ikaonekana gharama ni kubwa, ni kana kwamba ekari moja nitanunua kwa zaidi ya milioni 100. Kwa hiyo eneo hili kama mfanyabiashara ninaona kwamba is not worth, kwamba halina manufaa, yaani mimi nitakuwa nimeenda hasara. Akakataa. Sasa wamevutana vutana hapo juzi ndio imetoka barua. Sasa kama anataka eneo amekataa kwamba sitaki eneo. Na wao wana picha ya satellite. Wakikibisha watu ambao wanaandika wanazungumza, tulikuwa tukibishana tunaenda kwenye satellite. Wanakuonyesha sehemu ambayo mtu alikuwa amejenga mwanzoni na kilichoongezeka, na maeneo mengine wanabishana mpaka na mapolisi wanakamatana wakati wasiweza kuanza tathmini. Sasa ile kwangu kama mbunge ni wakati mgumu kwamba sheria inasema tathmini ikishafanyika umekubali eneo lao usiendeleze. Baada ya kutoka umeenda kuendeleza. Wataka mbunge lazimisha watu wakulipe. Lakini mwingine anakuambia baada ya kuambia ukweli wanakudanganya kwamba mimi nitakusema. Kwa nadhani mimi ushauri wangu wa ujumla katika jambo hili ni viongozi wetu, wananchi wetu waamini viongozi wao. Mimi kwa mfano maeneo yote ambayo nimewahi kufanya tathmini sina hata kipande cha inchi moja. Kwa hiyo sijawahi kulipa hata shilingi 100. Mimi maslahi yangu ni kuona wananchi wangu wanatetewa. Sasa bahati mbaya wanaongea nao baadhi wanakupa taarifa za uongo. Ukienda kufuatilia unajikuta ni tofauti. Mimi nakosa nguvu za kwenda. Lakini wakati mwingine unamshauri mtu afanye hiki, wako mabushira ya wengi. Wako wanasheria wa mtaani ambao wanawapa matumaini. Unajua hapo ukichagua diwani wa chama fulani atakusaidia utalipa hela zako. Unajua yule mbunge ni wa CCM kwa hawezi kukusaidia. Lakini mwisho wa siku wanawatumia kisiasa. Bahati nzuri hao wanawaambia kwamba watawasaidia kulipa walikuwepo miaka 5 hapa. Hakuna hatua yoyote iliyofanyika. Mambo yote ambayo yaliahidiwa, wananchi wakumbuke. Waliambiwa na yule mbunge aliyestaafu kwamba yeye atawaongoza kwenda Nyamongo kuchukua dhahabu. Walienda wenyewe vijana, walipata adha, wakapata za mali, wakapata za nguvu, alikimbia Dar es Salaam hakuwa nao. Lakini huyu huyu aliwaambia wananchi kwamba mimi nitawaongoza mkachunge kwenye hifadhi ya Serengeti. Ng'ombe ziliharibiwa pale zaidi ya 1000. Hakuenda nao pamoja, hakuwatetea, hakufungua kesi na alienda Dar es Salaam. Mimi nimesema mimi siwezi kuwadanganya watu wangu. Kwa wananchi, kwa changamoto yoyote ile, mimi wakinifuata nitawashauri kitu ambacho sheria inakubali kifanyike. Na kama jambo haliwezekani nitaambia haliwezekani. Sipo tayari kuwadanganya tuendelee kunipenda na kuniamini kwa mambo ya kitapeli ya uongo ambayo najua mwisho wa siku wananchi wangu wanatumbukiza kwenye shimo. Na wakishapata shida wanamwona mbunge ni mbaya. Mimi sio mbunge wa aina hiyo. Mimi nimewambia, nitawaambia kwamba kama hili ni jiwe, nitawaambia ni jiwe. Kama hili ni chuma, nitakwambia kwamba ni chuma. Ndio utaratibu wangu. Na ndio maana mambo yote tuliyokubaliana kwa pamoja, hakuna jambo lililokwama. Mambo ambayo wameenda kinyume kwa kupewa taarifa za kutapeliwa, taarifa za nje ya utaratibu. Kwa sababu nina uwezo kumaxis mbunge waziri. Nikamwambia jambo hili wananchi wangu wanalalamika likoje? Mimi mgodi tunakaa kwenye vikao. Sasa watu wanapokea taarifa za uongo baada ya kupokea taarifa za uongo. Ndio maana ya viongozi ni kuongoza njia. Kwa hiyo niwaambie wananchi wangu, tunaenda kuanza mwaka 2024. Ni vizuri mambo haya ya kupotoshana kwa watia nia ambao wamepata nafasi serikalini, hayo ambayo mnaambiwa leo hawakufanya. Wanaambiwa watafanya leo. Sasa waulizeni, kwa nini wakufanya jana? Kwa nini wafanye leo wafanye kesho? Ni maneno ya kitapeli, maneno ya uongo. Mambo ambayo tunaelekeza ni mambo ya kisheria, ni mambo ya taratibu. Mbunge nipo jimboni muda wote. Kama kuna mtu ana hoja aje hapa nyumbani tuzungumze, tushauriane. Mimi sipendi watu wangu wapate hasara, lakini pia sipendi watu wangu wavunje sheria, lakini pia sipendi watu wangu wanungunike. Ndio maana nipo hapa.
Mheshimiwa mbunge, umetaja miradi mingi hususan ambayo umefanya kipindi cha uongozi wako. Ningetamani na msikilizaji angetamani kuona unatupitisha kidogo kwenye takwimu. Mpaka sasa ni fedha kiasi gani imeshapatikana, imeshatolewa Tarime vijijini? Ukiangalia pia kama utaweza kwa kidogo utaje pia miradi ambayo itakuwa imefanyika na gharama zake na awali hali ilikuwaje.
Inawezekana nisiwe na exact figure kwa sasa. Ninachoweza kufanya ni kwamba mimi ninachukua takwimu kwa changamoto ambazo nilizikuta kwenye jimbo hili.
Na nachukua takwimu changamoto ambazo zipo kwenye kata mbalimbali. Kwa hiyo naangalia hatua tuliyopiga sasa ukilinganisha na tulivyokuwa huko nyuma, lakini pia na kiasi kilichobaki. Kwenye jimbo hili zaidi ya asilimia 95 ya ahadi zimekwisha tekelezwa. Imebaki baadhi ya maeneo machache ambayo tunaendelea kukamilisha karibu kila sekta, kwa sababu hakuna sekta ambayo haijaguswa katika jimbo hili. Lakini vile vile hakuna kata ambayo haina mradi. Tena kuna baadhi ya kata kwa kweli tumeenda mpaka asilimia 98. Unakuta katika ahadi zote ambazo tulipeana wakati wa kampeni ambazo alitoa diwani, nikatoa mimi mbunge na chama na serikali na mgombea urais wakati ule, ina maana mpaka sasa hivi utakuta kuna changamoto moja tu ipo pale. Ndio maana nasema kazi imefanyika kubwa. Sasa kwa mfano ukiangalia habari ya maji ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa pia. Nina takwimu tu ya kata kama moja mbili ambazo bado haijapata mradi wa maji. Kata kama ya Mboge haina mradi wa maji kabisa, na tunahangaika na vyanzo vya maji katika eneo hilo, na kata ya Pemba ina changamoto ya vyanzo vya maji, kata mbili kati ya kata 26. Kwa kata 24 hata kama haina maji kwenye kata ya kutosha, lakini kuna chanzo cha maji. Ni afadhali ukapata maji kwa umbali mrefu kidogo kuliko kukosa kabisa maji ambayo ni safi na salama. At least kwa eneo hilo tunaenda. Lakini bahati nzuri watu wa Mboge na Pemba wanazo habari njema kutoka kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia kwamba ameshatoa fedha zaidi ya shilingi bilioni 134 kwa mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria ambao utakuja mpaka Tarime mjini, utaenda mpaka Sirari. Awamu ya kwanza watakomea Sirari. Tumeomba watoe matoleo. Yale maji yatatoka pale, yatakuja hapo Bwitiro, yataenda Pemba, yatakuja mpaka Mboge, yatakuja mpaka Nyamwaga. Maana yake hiyo ndio mradi ambao utakuwa ni wa uhakika kwa wale watu kupata maji katika eneo hilo. Lakini watakuwa na branch nyingine pia kutoka hapa Mgabiri ambayo wataacha matoleo kuleta maji kutoka hizi kata za Binagi, kata ya Nyalelo na kuja mpaka Nyamwaga na kupanda kuelekea Nyamongo au zikaenda mpaka hapa Mliba kwenye kituo cha afya hapo. Lakini pia kuna matoleo tunataka yatolewe kule Komaso. Kitoa matoleo Komaso maana utahudumia kata ya Manga, kata ya Maso, Komaso, utakuja hapa kata ya Kiole, utashuka hapo mpaka Kibasuka, unaweza ukavusha maji kwenda kata ya Kemamba Matongo na kuelekea kule Kuihancha Kibaso. Kwa hiyo kwenye swala la maji angalau kuna ahueni. Lakini ninapozungumza hapa kuna miradi mingi inaendelea zaidi ya bilioni 5. Zipo kwenye hatua mbalimbali za kimanunuzi. Kwa hiyo pia na yenyewe itazidi kupunguza changamoto ya maji katika jimbo hili. Swala la elimu tumepiga hatua kubwa. Kuna maeneo hatukuwa na maabara, zimejengwa maabara, hatukuwa na shule mpya, tumejenga shule mpya, tumepata fedha ile ya boost shule za msingi, tumepata madarasa, tumepata shule mpya hapa za msingi zinajengwa, sekondari za Mama Samia zimejengwa hapa. Na bahati nzuri sasa serikali imeboresha, unapopeleka mradi wa shule ya msingi au sekondari kunakuwa pia na madawati ambayo yalikuwa na upungufu, na tumekubaliana kwamba at least tuongeze madawati mengi ya kutosha na viti na meza kwa maana ya shule za sekondari ili watoto wetu wapate huduma nzuri zaidi. Mama ameboresha pia huduma kwa walimu, lakini pia tumepata baadhi ya walimu. Tuna upungufu lakini sio kama ulivyokuwa kipindi cha nyuma. Kwa kwenye sekta ya elimu kote msingi na sekondari kuna maboresho pia makubwa sana ambayo yanafanyika. Na naamini kwa mipango ya Mheshimiwa Rais bado tunaendelea kupunguza changamoto zilizopo hapo. Kwa sekta ya elimu, na wananchi wenyewe wanafahamu walikuwa wanachangishana fedha sana. Lakini sasa hivi angalau unaweza kupata fedha darasa kutoka chini mpaka juu bila mwananchi kuchangishwa. Labda nguvu kazi, kupeleka maji, kusogeza tofali, kupeleka mchanga, vitu vya namna, nguvu kazi zile ndio zinahitajika. Lakini fedha inapatikana na uweza kuboresha. Nimepata fedha hata milioni 912 kuboresha shule ya msingi, shule ya sekondari Bolega ya wasichana. Kuna mabweni pale zaidi ya 8 mazuri classic yanajengwa katika eneo lile. Na wananchi wanafurahia huduma ya Mheshimiwa Rais kadri ambavyo wanapata fedha na zinakuja kwenye huduma za kijamii. Lakini pia kwenye barabara. Tunayo mtendaji wa TARURA ambaye kwa kweli amefanya kazi nzuri sana. Hili jimbo libaki baadhi ya maeneo machache ambayo mvua ikinyesha inaweza sipitike, kwa sababu jimbo lina mvua na wilaya ina mvua nyingi ambayo tunamshukuru Mungu kwa hiyo upendeleo, lakini inaponyesha kuna baadhi ya maeneo hayapitiki. Kwa maelezo nilipata na engineer wa TARURA, karibu maeneo yote makorofi yamepata fedha, wametangaza tenda, tumekubaliana. Na juzi niliomba kwenye RCC. Katika jimbo langu hili tuna maeneo sehemu zetu nyingi ni udongo. Udongo wakati miti tifutifu, mfinyanzi. Kwa hiyo ina maana wakati wa mvua unateleza sana. Tukasema sisi wasije kuweka udongo hapo kwenye barabara zetu. Bora upate ukanyimwa kilomita 1 ukapata mita 500 lakini changarawe. Na tumekubaliana kwamba huu mpango ndio sasa unaendelea kuboreshwa. Lakini kwenye issue ya barabara yetu hii sasa hivi ipo zaidi ya asilimia 40. Nimeona ameanza kumwaga kokoto pale kwenye hatua mbalimbali. Maelezo ya engineer na engineer wa TARURA na wa TANROADS na mhandisi mshauri ni kwamba mpaka mwakani mwezi wa kwanza, ikichelewa mpaka mwezi wa pili, lami itakuwa imekamilika kutoka Mugabiri kwenda mpaka Kwinogo. Maana yake ni kwamba watu wangu wa Nyamongo badala ya kwenda Magari yanaharibika, kuchukua umbali mrefu, wakati mwingine unapata shida. Maana yake mtu anaweza kaamua tu unafanya kazi Tarime unalala Nyamongo, au unafanya kazi Nyamongo unalala Tarime. Ni muda mfupi na gharama itapungua, na hata hivyo tunaamini kwamba uchumi wetu pia utakuwa umekuwa hapa. Tunapozungumza mkandarasi yupo site kwenye barabara kutoka Kwinoko kwenda Serengeti Mgumu, na amesharipoti, amepatiwa eneo na mwenyekiti wa manispaa Mlito, eneo la serikali, na tumeomba waweke camp pale. Alafu ukimaliza kujenga majengo atukabidhi tupate kituo cha afya, kwa sababu pia tunatarajia kuwa na kata mpya kwenye eneo lile la Mlito ili wananchi waweze kupata huduma karibu na makazi yao. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo tumefanya kazi nzuri na huduma za kijamii zinaendelea kufanyiwa kwa wananchi wetu. Lakini kwenye huduma ya afya pia tunapozungumza, tunaendelea kumalizia maboma ya wananchi ambao wamejenga kupata zahanati, lakini tumepata vituo vya afya kadhaa na serikali imeagiza mpaka mwakani. Tulikuwa tunajenga kituo cha afya kule Bomera, nimeambiwa OPD imeanza kufanya kazi, Manga OPD imeanza kufanya kazi. Nadhani mwakani tunaanza kutoa huduma tena OPD kule Kuihancha, lakini tunaboresha kituo cha afya hapa Mliba. Zahanati kadhaa zimefanywa kazi, lakini tumepata fedha hapa nyingi sasa hivi za kuagiza madawa na vifaa tiba kwenye zahanati na vituo vya afya. Na magari yameongezeka hapa kwa tumepata x-ray machine. Hapa Nyamwaga tunapozungumza kwenye akaunti kuna zaidi ya milioni 900. Watoto wakipata shida kwa maana kupoteza maisha wanapelekwa mjini au Sirari ambako ni mbali kutoka maeneo ya halmashauri. Kwa hiyo tumeshapata, Mheshimiwa Rais Mama Samia ametupa fedha, tutajenga chumba cha mochwari pale na tumejenga pale ICU. Kwa hiyo ina maana hata mtoto wetu ikiwa bahati mbaya basi atahifadhiwa pale. Lakini pia hospitali yetu tutajenga kuzungusha uzio kwa ili kupunguza mwingiliano pia na wananchi wa kawaida na kugombana na watumishi wa afya badala ya kutoa huduma za kijamii. Mpango wetu ni kwamba mpaka 2020 kwa kweli angalau kila kijiji kiwe kimepata zahanati yake, na hata kama kata haitakuwa na kituo cha afya, lakini kuna zahanati ambayo inaweza kutoa huduma na wananchi wetu wakapata huduma za ukaribu zaidi. Tunachomuomba Mheshimiwa Rais ni kwamba kwa mwaka unaokuja, mwaka mpya huu ambao tunaenda kupokea masaa machache yajayo, ni kwamba Mheshimiwa Rais aendelee kutuongezea watumishi wa umma kwa maana madaktari, manesi, wahudumu wa afya, lakini pia kwenye sekta ya elimu na huduma za kijamii pia kwa maana ya watendaji wa halmashauri yetu hapa. Tunamshukuru ametupa fedha tunajenga jengo la halmashauri. Mkurugenzi ameshahamia, tunafanya kumalizia mifumo ya maji taka, ya chooni, ya umeme, na baada ya hapo ikiwa pia na ICT facilities, maana yake huduma itaanza kufanya katika eneo lile. Kinachofuata ni kupata hela kujenga nyumba ili watumishi wakae hapo Nyamwaga na waweze kupata huduma. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba jimbo nilivyolikuta baada ya miaka 5 ya mwenzangu ambaye nasikia mikiki huko mtaani, lakini mimi nimesema kwa sababu nimefanya kazi na wananchi hao ndio mashuhuda. Unajua kwenye ubunge mimi siwezi kujitathmini. Wananchi wenyewe wanafahamu kwamba nilipoingia 2020 mpaka leo na wenzangu na madiwani tumeingia na Chama cha Mapinduzi, hatua gani imepigwa, lakini wakalinganisha, je, wenzangu walipokaa na chama kingine walipata. Kwa mimi napata matumaini kwa wananchi kwamba wanapokea very positive kazi ambayo tunafanya katika jimbo hili, na wanafurahi utendaji wetu, na wananiambia, wananipigia simu kwamba kazi ambayo tumefanya ni kubwa ndani ya muda mfupi, na tunashukuru kwamba Mheshimiwa Rais ameendelea kutunga mkono na chama kinatusimamia. Kwa wananchi wetu waendelee kuwa na imani kubwa na Mheshimiwa Rais na wazidishe imani 2024 ili tunapoenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, wanaponipigia simu kuniambia kwamba tumefanya kazi kubwa, mimi na wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, madiwani na baraza la madiwani na utumishi wa umma, maana yake waonyeshe imani hiyo katika uchaguzi wa serikali za mitaa, wasiende kuchanganya magunzi kwenye tochi, kwa sababu bado mimi ndio mbunge wa jimbo hili mpaka 2025, madiwani wangu bado kule wapo. Mimi ni valve sita, ni valve sita, na sisi tunafanya siasa ya kisayansi. Leo wanasema tembo mbunge mbona hatoki juu? Sasa mimi kama nipo ofisini kwangu nalalamika iweje? Maana hapa mimi nipo ofisini kwangu. Mbunge kwa Tarime vijijini, mimi Dodoma naenda kwenye vikao tu. Lakini kama ni kwenye ofisi, narudi kwa wananchi wangu. Kwa nipo hapa nyumbani, napokea wageni mbalimbali, wanakuja watu wenye shida mbalimbali, zile ambazo naweza kutatua na tatua, pale ambapo naweza kachangia kwa maana ya gharama nachangia, pale ambapo siwezi namuelekeza namna ya kupata msaada pia. Najifunza vitu vingi sana na wala sijuti.
Mheshimiwa, ni hapa swali langu ni kwamba zipo valve 6 na ni valve ngapi zimetumika mpaka sasa?
Yaani nimeshatumia moja, nimeshatumia valve moja, bado tano. Na hizo tano, moja nataka nitumie mwakani kwenye serikali za mitaa. Ndio maana nataka niwatakie heri wananchi wangu wa Tarime vijijini. Unajua imani ulipo imani, imani huzaa imani. Wameniambia tumefanya kazi nzuri na baraza la madiwani wa kwangu na mkurugenzi na wataalamu wake na wananchi wanatunga mkono. Tunataka tuone mwakani wakitunga mkono kwamba vitongoji vyote 500 vijiji 88 vinabaki katika mikono ya Chama cha Mapinduzi. Ndio nitajua kweli ambacho ninaambia ni cha kweli. Kwa valve moja natarajia kuitumia hapo. Valve zingine zile ambazo zimebaki sasa 4 Natarajia kushughulika na mtu yeyote ambaye ataonekana mbele yangu uchaguzi wa 2025. Ndio kazi ninayofanya hapa. Na kushughulika ni kuonyesha vitendo. Mtu akija hapa alikuwa mbunge, tunamuuliza ulikaa hapa, hakuwa na barabara, tumejenga barabara. Na uchaguzi wetu utakuwa ni wawazi kabisa. Kwa hata wale ambao wanajipitisha, wanaenda kutengeneza makundi ya kisiasa, wanatafuta wajumbe. Mimi sasa hivi nimejikita kufanya kazi ya kuhudumia wananchi. Na wananchi wa Tarime vijijini kimsingi wanataka huduma za kijamii.
Kwa hiyo mheshimiwa, valve moja tu ndio imetumika.
Imeshatumika moja, nyingine niandae 2024, zile nne zinafanya kazi 2025.
Maendeleo yote ambayo yamefanyika kabisa jimbo la Tarime Vijijini, lakini ni valve moja.
Ndio moja imetumika. Kazi aligundua kwamba watu walikuwa wanapiga kelele tu hapo na unajua uongo hapo ulikuwa ni mwingi, utapeli utapeli, siasa za maji taka, kuna misingi yote, hakuna siasa ya kisayansi. Hivi tutumie sasa kama kwani mimi sibebi maji, sibebi barabara kichwani. Si kazi yangu ni kwenda bungeni kushawishi serikali inaleta fedha. Zikifika hapa nampasia K na baraza lake la madiwani anafanya kazi, miradi inatekelezwa. Sasa unahitaji kutumia nguvu gani? Hakuna nguvu. Ni kutoa sauti bungeni na inasikika kwamba Tarime vijijini kuna mbunge anaitwa Mwita Waitara. Lakini hapa halmashauri kuna baraza la madiwani imara kabisa kupeleka miradi kwa wananchi na na K. Imeisha. Kwa hiyo huwezi kutumia valvu nyingi. Na ningepata upinzani hapa ndio ningetumia nguvu. Sasa hakuna nguvu ya kutumia kwa sababu mambo ni mserereko. Jambo hili linawezekana, nitakwambia itawezekana. Unajua mimi sio mbunge wa kuigiza. Unajua kuna watu wanataka ubunge, wanataka sifa, wanataka ubunge wetu tumheshimiwa. Wanataka labda kama ni kinga fulani hivi. Mimi ubunge ni huduma. Na ni jambo ambalo ni passion, nimewiwa, ningetamani kuwa na mabadiliko katika jimbo langu. Na kimsingi mimi kama mwanasiasa mimi ningetaka kuacha alama kwenye jimbo hili. Na bahati nzuri wako watu wamekuwa wabunge hapa muda mrefu miaka ya nyuma. Lakini wamekuja wengine hata majuzi hapa. Ninafurahi kwamba mpaka sasa tufanye tathmini kwa maelezo ya wananchi wenyewe, hakuna mbunge ambaye anafikia kiwango changu. Lakini walisema mbunge wa briefcase, nikamwambia mimi nimezaliwa hapa hapa tulipokaa, nimekulia hapa hapa tulipokaa. Mimi nimeenda Dar es Salaam kwenda kusoma, nikaenda nikapata nafasi, nikapata fursa, nikawa mbunge kule. Lakini nitamani kurudi nyumbani nije nilete, nionyeshe, nitie watu adabu namna watu wanavyohudumia watu. Kwa hiyo nataka niwahakikishie wananchi wa Tarime vijijini kwamba mimi kazi hii naiweza na niliomba bila kushirikishwa na nipo tayari kuendelea kuifanyia kazi, na ndio maana mimi siigizi hata kidogo. Mimi kama jambo lina ukweli nitakwambia ni la kweli.
Mheshimiwa, nikushukuru.
Asante sana.
Hapa nilikuwa nazungumza na mbunge Mwita Mwikabe Waitara, mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini. Tumefanya mahojiano maalum kwa ajili ya kukamilisha mwaka 2023 kuelekea mwaka 2024. Nikitoka katika jimbo hili la Tarime Vijijini, Colonel Mwegendao, Nyamwaga Online TV.